Furahia sana kwani tunapopata wageni tunajisikia vizuri. Kwa hiyo wageni wetu niombe kwamba hapo mlipoketi niwaombe wageni wangu wote msimame juu. Naomba wageni msimame juu kwa sababu muda hautoshi. Tungepata nafasi ya kila mmoja mmoja kujitambulisha, lakini kwa sababu ya muda usiotosha tutasalimia kanisa kwa ishara ya kupunga mikono. Nitaomba wageni wetu mtapungia mikono walio mbele, walio nyuma, walio kulia na kushoto, ikiwa ni ishara ya kulisalimia kanisa. Karibuni kwa ishara ya kupunga mikono kulisalimia kanisa wageni wetu. Kanisa tumshangilie Bwana kwa ajili ya wageni wetu. Basi mbarikiwe sana, karibuni. 2, 3. Karibuni wageni wetu hapa Shalom, na Mungu awabariki pamoja nasi. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ya, sasa tayari mmekuwa wenyeji hemani mwa Mungu, mjisikie furaha, sisi ni ndugu zenu katika Kristo Yesu.
Na niseme tu kwamba wageni karibuni sana. Mjisikie amani nyumbani mwa Bwana. Tunafurahi kwamba mko pamoja nasi Jumapili ya leo. Amen. Lakini pia mbele yetu hapa tuna baadhi ya wageni ambao ningependa niwatambulishe na niombe watumishi wa Mungu tu niwainue kwa pamoja mkaribie madhabahuni hapa. Wale watumishi wa Mungu wote ambao hawaabudu hapa, wanaotoka ndani ya Kahama na nje ya Kahama, naomba niwakaribishe mfike hapa. Nisikie makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Bado kuna mmoja naona sio wa Shalom lakini bado amekaa. Au umehamia mzee? Karibu madhabahuni. Haleluya. Jamani, tunawapenda wageni. Naomba nianze na wale wanaotoka ndani ya Kahama. Tuna mtumishi wa Mungu Mchungaji Nebat na mke wake. Karibia hapa tafadhali tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi ningepunga na mkono namna hii. Haleluya. Amen. Kwa jina ninaitwa mtumishi wa Mungu Nebat Yakobo, na mtumikia hapa Nyanhembe, ni mzee wa kanisa, lakini pia nina mama ambaye ninaye mahali hapa. Mungu amenibariki, nimezaa watoto wa kiume na wa kike pia. Asante sana.
Haleluya kanisa. Tusalimiane namna hii. Ni mama mchungaji Nebati kutoka Yorodani ya Nyanhembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la utumishi wameshanibatiza ni Greta wa Yesu.
Amen. Barikiwa watumishi. Tunaye mzee Parfums Zakayo kutoka Bethania, tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Parfinus Zakayo, ni mzee wa kanisa, niko Bethania. Mungu awabariki.
Makofi kwa Bwana Yesu. Tunaye mtumishi wa Mungu, katibu wetu wa jimbo, Mchungaji Thomas Masengwa kutoka Ushetu. Tafadhali karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ndiyo hilo alilolisema askofu.
Amen. Tunaye mtumishi wa Mungu kutoka Tanga. Karibu tafadhali usalimie mzee.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Joshua Ali Lugendo, ni senior pastor wa kanisa letu la FPCT pale Mombo mkoani Tanga. Bwana Mungu awabariki sana.
Haleluya. Barikiwe mzee. Tuna afisa habari na itifaki kutoka makao makuu, tafadhali karibu.
Injili kamili ya Kristo. Leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Daniel Ruben Maguru, ni afisa habari wa kanisa, natoka makao makuu, lakini pia nasimamia itifaki na takwimu. Mungu awabariki sana kwa kazi njema ambayo mnaifanya.
Amen. Naomba makofi kwa wageni wetu wote hapa madhabahuni. Amen. Tunaweza tukarejea kwenye viti. Nisikie makofi kwa Bwana Yesu tafadhali. Amen, amen, amen.
Habari kanisa.
Tuna Wanyarwanda huko ndani. Hebu njoo moja tafsiri hapa mbele, Mnyarwanda mmoja hapa. Fabrice yuko wapi? Hayuko kanisani leo. Mke wake?
Tuturutse mu Rwanda,
Tumetoka nchi ya Rwanda,
turutse mu itorero rya ADEPR.
Kanisa la ADEPR Pentecost.
Ndi umushumba wa paruwasi ya Gikondo mu Kigali. Mchungaji
Ni mchungaji katika kanisa hilo.
huyu ni mke wangu,
Na huyu ni mke wake.
nawe ni umuvugabutumwa muri iryo torero.
Na yeye ni mwalimu katika kanisa hilo.
Aba nabo twazanye rero.
Na hawa ni watu ambao wamekuja nao.
Imana ibahe umugisha cyane. Barikiwe.
Mungu awabariki sana. Jamani, makofi mazuri kwao wanapoenda kuketi. Hao ni viongozi. Kuna kwaya mbili zinaingia hapa kutoka Rwanda kwa ajili ya Ukiamka. Piga kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Na askofu mkuu aliniambia kwamba kwaya moja itabaki mpaka Jumapili ijayo itaimba hapa. Wale waliobarikiwa nisikie amina iliyojaa.
Jamani, na katibu wa jimbo anahitaji makofi. Amen. Si mnanipenda jamani? Basi pigieni kelele sasa na mimi nifurahi. Basi nataka kutoa matangazo machache hapa. Sasa hivi ninyi wote ni washirika wa FPCT jimbo la Shinyanga Magharibi. Haijakolea, nataka nirudie tena. Nasema hivi, kuanzia sasa, halafu tanisaidia umwambie na mwenzako kwamba yani kuanzia sasa hapo ulipokaa wewe sio mshirika wa Shalom, wewe ni mshirika wa FPCT jimbo la Shinyanga Magharibi. Amen. Kwa hiyo tunakutumia jimbo sasa. Na mchungaji wa jimbo ni kaimu askofu wa jimbo mchungaji Sixbert Kuzenza. Na mchungaji wa pili ni huyu anayeongea, katibu wako wa jimbo. Lakini tuna naibu katibu mchungaji Leonard Maduka. Tuna halmashauri pia ya jimbo, wachungaji viongozi. Kwa hiyo tunahitaji, tutawatumia sana kwa ajili ya ugeni huu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi yanaanza kesho saa 1:30 kwa mujibu wa taratibu zetu. Kwa hiyo tuwe tumeingia hapa. Sasa nataka kusema tu kwamba sisi kama wenyeji tayari wageni wameshaanza kuingia, na kama askofu alivyosema hapa kwamba wengine wapo karibu tu njiani waimbaji, na watafika wakati wowote. Kwa hiyo sisi sasa kama wenyeji tuwe tayari kuwakaribisha wageni. Amen. Tuna kamati mbalimbali hapa tumeunda kwa ajili ya kusimamia mambo haya, lakini hatuwezi kuachia kamati peke yao. Sasa hivi wanakuja waimbaji na sisi lazima tuwakarimu wageni, pengine kwa kuwachukulia mizigo yao kwenda sehemu wanapohitajika. Tukiwaachia tu wale kamati hawawezi kufanya kazi hizo zote, lakini sisi kama washirika Basi tusaidiane na kamati kwa maelekezo yao, kile wanachowaelekeza basi tunasaidiana. Mnawasaidia kamati mbalimbali ambazo tumeziunda ziko hapa jimboni. Tuna kamati ya mapokezi, kwa hiyo tuna mwenyekiti wake. Kwa hiyo pengine anaweza akawaita labda vijana kadhaa wa mama kadhaa kwa ajili ya maelekezo fulani, basi wasikilizeni ili tuwakirimu wageni wetu wasipate shida yoyote. Kama watawaamuru labda kupeleka mizigo sehemu fulani kulingana na maelekezo, basi tufanye hivyo kwa moyo kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hii hufanywa hivyo hata nchi wenzetu hao Wanyarwanda wakarimu sana. Mke wangu mara nyingi amekuwa akihudhuria mambo yote, anasema wanawakarimu sana mpaka hata kuwafulia nguo wanawafuliaga. Wote wana maombi. Sasa niwaombe ndugu zangu washirika, kila mmoja ajitahidi kujipendekeza kwa Bwana kwa wiki hii. Haleluya! Yaani jitahidi kuona kwamba unampendeza Bwana, unajipendekeza kwa Bwana kwa chochote utakachosikia. Wasiliana na hao viongozi wa makundi. Kama unasikia hata kuandaa nguo, labda kufua nguo za wageni, basi wasiliana na hao viongozi wa makundi, wanakupa utaratibu na wanakuelekeza, si ndio? Kwa hiyo kila mmoja afanye kazi kwa moyo. Wapo viongozi, kile unachosikia kufanya basi wasiliana na hao viongozi wa makundi yetu. Kama ni mapokezi watakuelekeza, kama ni idara ya chakula watakuelekeza, kama ni afya, kama ni usafi, basi wewe kile ambacho unasikia basi wasiliana na hao viongozi wa makundi watakuelekeza. Na ni vizuri kwamba tumeweka viongozi wa makundi wote ni wenyeji wa hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, kuanzia sasa tushiriki kabisa kwa moyo wa kupenda kwa ajili ya kuwakirimu wageni wetu wasipate shida yoyote. Lakini pia niombe sasa, kwa sababu maombi yanafanyika hapa ndani na nje, mimi ninaomba kwamba labda hapa ndani kesho tutakapoanza tuwe wape kipaumbele wageni kulingana na safu tutakavyozipanga. Kwa hiyo ukiona mgeni amesimama, ni vizuri sisi wenyeji ndivyo tulivyo, si ndio jamani? Basi unawaachia kiti, wageni wanakaa kutoka nchi zetu hizi na bado tuna wageni pia wa Tanzania wengine kutoka mikoa mbalimbali ambao watafika, lakini sisi wenyeji wa jimbo hili, na sina maana ya ninyi tu hapa wa Shalom, hapana, wenyeji wote wa jimbo hili, na kesho nitasema sisi ndio wenyeji wote, si ndio jamani? Kwa hiyo kesho tutasema na tutaelekeza utaratibu vizuri ili kusudi sisi wenyeji wa jimbo hili tuwakirimu wageni wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mambo mengine nitaelekeza kesho, tutaelekezana, lakini niombe tu kwamba tufike kwenye nafasi zetu kabla ya viongozi wetu wakuu waandamizi hawajaingia hapa. Ni vizuri viongozi wakatukuta sisi, sio sisi tuwakute viongozi. Mnanisikia ndugu zangu? Kwa hiyo ndio maana tunasema saa 1:30 ni yetu sisi washirika kuwepo kwenye nafasi zetu, ili wa viongozi wanapofika wanatukuta tumekaa namna hii, tunawapokea na tunawakaribisha. Utaratibu tutaelekezwa na kaimu askofu wa jimbo, tutaelekezwa utaratibu. Lakini hapa pia tuna muitifaki wa kitaifa, labda kwa sababu yupo, pengine labda anaweza akawa na maelekezo fulani kwa habari ya itifaki ya ugeni tulionao, labda kwa kweli ni muombe, anaweza labda aseme mwenyewe hapa labda maelekezo machache namna tutakavyopokea viongozi, maana tusije tukakurupuka tu tukachukua begi ya askofu, kumbe labda haturuhusiwi, mradi tumejisikia. Basi niombe labda aeleze kidogo muitifaki, maana tusije tukakirimu tukapita kiasi. Huyu ndiye bosi wangu kwa itifaki. Yeye ni muitifaki wa kitaifa, mimi ni muitifaki wa jimbo. Kwa hiyo huyu ndiye bosi wangu kwa habari ya itifaki. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Ugeni unakuja na mimi nilitangulia, niko hapa tangu Alhamisi. Tunaendelea kuangalia hali ilivyo, inaridhisha na inapendeza, na asanteni kwa ukarimu mlionao, lakini mambo mengine Tutaelekezana polepole, lakini kwa upande wa viongozi waandamizi, jimbo linafahamu mtafanyaje kwa ajili yao, na kwa upande na mimi na sisi tunafahamu. Kwa hiyo watahudumiwa na viongozi wa jimbo, ndio wanajua taratibu za kumpokea askofu, taratibu za kumpokea makamu askofu, taratibu za kumpokea katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Wao wanajua namna ya kufanya. Kwa hiyo mkiwaona waacheni tu, viongozi wa jimbo wanajua watafanyaje. Niishie hapo.
Makofi kwa mwitifaki wa kitaifa. Basi maelekezo mengine kama nilivyosema, mchungaji wa jimbo ni kaimu askofu wetu wa jimbo. Kwa hiyo maelekezo mengi pia yatakuwa kwake ili kusudi tufanye vizuri zaidi. Napenda jimbo letu lifanye vizuri zaidi. Mwambie mwenzako jitahidi kufanya vizuri zaidi. Karibu sana mhusika na